Kwa hiyo ilikuwa ni teamwork. Of course creativity kubwa inatoka kwa wasanii, jina la nani, artwork and all those things, lakini ni kitu ambacho sisi tulikuwa tunataka tukiweke mezani. So at the end of the day inatoka kwa msanii, lakini the whole work ukiweka mezani ukaambia team nzima ya watu wanahusika na kazi inaenda vile tulivyokuwa tunatarajia.
Yeah. Nari ni moja kati ya producers ambao wana historia kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Na actually ningekutana na wewe nisikuulize kuhusiana na hili ningekuwa nimewakosea mashabiki wa muziki.
Okay.
Ile ambalo linapigwa misumari mingi kwamba Bongo Flava imepotea na kuna aina fulani ya muziki wa kigeni ambao umeingia sasa kwa ajili ya kutuumizia muziki wetu. Wewe kama producer, kama legend ambaye upo na ulikuwa unafanya huu muziki na so far unaendelea kufanya.
Yes.
Unaona Bongo Flava ikiendelea ikifa labda kama ambavyo watu wanasema?
Mimi nadhani it's 50-50, lakini naona muziki wa Bongo Flava kupotea ni ngumu sana kwa sababu ukiangalia uandishi wetu, melodi zetu, yani kuziacha ni ngumu. Wasanii wengi bado wanaweza kutumia biti tofauti, lakini uimbaji bado unabaki ni Bongo Flava. Tunaona wasanii wengi, hiyo mimi naweza kusema na Mbosso ni Bongo Flava, tunaimba wasanii wengi, mimi siwezi kuwataja, lakini majority bado wana ile nature ya Bongo Flava.
Yeah, true, true.
Na mimi nadhani hicho ni kitu kigumu, biti tu zimebadilika.
Biti tu imebadilika.
Yeah.
Pengine tu watu labda wana confuse kidogo kwa sababu biti za Kibongo Flava kidogo ndio zimekuwa zimepotea, lakini uimbaji, uandishi bado ni wa Kibongo Flava.
Adimu, yeah.
Yeah.
Kwa mimi nadhani Bongo Flava kufa bado, not yet. Not yet.
Sasa kwa nini unadhani wasanii wanakuwa wanapiga sana misumari kwamba ili wimbi la mapiano limekuja kuumiza muziki wetu wa Bongo Flava?
Na kwa sababu unafanywa na wanamuziki wengi, unajua una wanamuziki ambao wewe hukutegemea kuswitch au kumtegemea switch, akiswitch hivi unaona hadi kumbe kaswitch. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo naona ndio inashtua watu, lakini muziki ni biashara. Sometime you go, yeah, unafanya kitu ambacho sasa hivi kipo sokoni.
You gotta do what you do.
Yeah.
For me, lakini naona ubunifu bado wa Bongo Flava upo, hata kama tunatumia biti nyingi za mapiano, lakini ubunifu upo mwingi.
Yeah. Na leo hutaki kuumiza akili yako kwa ajili ya kuproduce mapiano?
Ah, of course nazo,
Alikuwa nazo nyingi ndani.
Unaogopa kuzitoa lakini.
lakini ndio hivyo. Ndio hivyo, yani sisi kama Navy Kenzo ni group la muziki ambalo tunataka tu achieve kitu, tuwe na identity yetu. Kwa hiyo sometimes tunapokuja kwenye kurelease tunaangalia vitu vingi. Tunaweza tukamba hii okay, inaweza tunapoenda huku ndio tunapotaka, unaelewa? Sababu sisi tunaweka muziki kitu cha kwanza kabisa, yes.
Kwanza.
Kwa hiyo yani tunaimbaga mapiano, lakini sasa inapofika kwenye kurelease na hivyo mnakuwa mna discuss hivi.
Nakutana sana.
Kweli, that's true, yes.
Okay. Haiko na misi Vanessa Mdee kwenye muziki wa Bongo Flava.
Hilo ni swali lake. Yeye ndo alikuwa anafanya Bongo Flava na ndo alikuwa anafanya muziki. Yeah.
Kuna mashabiki ambao nimekutana nao na kwa sababu ni mtoto wa kike pia uwasaidie kuwajibu kwa sababu I believe kwamba Vanessa ni mshikaji wako, huenda pia hata mkawa mnawasiliana, sisi hatujui.
Yeah.
Ili likoje? Vanessa una miss kidogo zile ladha zake kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kama mashabiki wanamisi, inabidi waongee naye, waweke strike fulani hivi, wamuombe arudi, lakini yeye ni mama sasa hivi ana majukumu na maamuzi yake. Mwisho wa siku hata kama sisi au mashabiki wapo wanataka mtu wa kama vile Rihanna anaomba album mpaka leo bado hajatoa. Because she's doing something ambacho yeye kwanza sasa hivi kinamfurahisha, ni kama anajipa break for some time.
Huwezi jua.
Hata sisi Navy Kenzo kuna muda tunaamua kujipa break hata miaka miwili, tutulie kwanza because we love music, lakini sometimes if you overdo it kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuslow down kwenye mambo mengine.
You never know, yani ana kitu gani
Okay.
Sijui mtu anafanya kitu gani hapo.
behind. Yes.
Lakini na wewe ni moja kati ya producers ambao walimtengenezea hit song sana Vanessa.
True, true. True.
Una miss kufanya naye kazi, I believe.
Unajua siwezi kusema kumiss, lakini kila mwanamuziki ameweka kitu chake katika kuitengeneza hii industry yetu.
Yeah.
Vanessa anaweza akasema pia alileta kitu ambaye leo unaangalia female artist wengi unajua kabisa they somehow walikuwa inspired na Vanessa.
Alikuwa na mchango wake. Vanessa.
Kwa hiyo of course kwenye industry tutamiss, lakini mimi naheshimu decision zake alizofanya, huwezi jua, sijai kumuuliza, but I respect.
Tuongele mabantu. Tuko hapa kwa ajili ya mabantu.
Sawa sawa, mabantu wako hapa. Hivi kweli Mu na Twaha wako karibu jamani?
Yeah.
Sogezeni Mu na Twaha jamani kama hapo karibu. Ni kama mabantu umemaliza collab na List, yani kama mnaenda kuwamaliza wote. Mna mpango gani?
Eh?
Mpango ndo huo.
Mambo ndo huo.
Huo ndo mpango mwingine tena.
Wanataka kuwamaliza vijana wenzao.
It's a blessing tu baraka and my brothers and sisters wametokea tu kuamini talanta and hivyo kikubwa ni kuhakikisha tu yani gurudumu lote la muziki wetu unasonga.
Baraka.
Yes.
Mato, we are going big man.
Eh?
That's it.
Asante sana.
Bana, Mungu sijakusikia hata kidogo ukiongelea Maokoto Mungu.
Kikubwa Maokoto imekuja kwa ajili yao, imekuja kwa ajili ya Tanzania, so tupo hapa kwa ajili yao, tunaomba ipokee. Na imani the way tulivyoifanya na tulivyoiamini, basi watu wataenda kuipokea hivyo hivyo. So tunaomba wasituangushe na tuna imani hamtatuangusha Tanzania. Maokoto muipokee jamani.
Bana, Tom ameniambia amekufunika.